Bana, turudi kwenye hili jambo ambalo pia uliandika kwa akili zako timamu, unasema nikiwa nimeshiba, yani umeshiba cha kwanza na akili timamu, leo ndio nimegundua kuwa Diamond ndio msanii bora wa Bongo Flava kwa sasa. Ukaja tena ukasema lakini pia ndio msanii bora wa muda wote, anaongoza kwa hela, anaongoza kwa hit, anaongoza kwa hit pia hata mpaka globally, lakini pia anaongoza kwa kiki, anaongoza kwa fanbase, anaongoza kwa tuzo, anaongoza kwa kolabo kubwa, anaongoza hadi umeongea mambo mengi hapa ndani. Kwa kifupi ni kwamba kashindikana. Na hapo unasema ulikuwa umeshiba, una akili timamu. Kitu gani kwanza kilikuja kwenye fikra zako na mawazo yako mpaka ukaamua kushare kitu kama hiki? Na hii ilikuwa ni Oktoba 5 by the way.
That's why mimi hata podcast yangu itaitwa Msema Kweli. Ni miongoni mwa binadamu ambao hawaukatai ukweli. Mimi hata ukweli ukiwa ni wa kwangu, mimi ndio yule binadamu unaweza kuniambia ukweli. Ukweli ni kweli, ukiambiwa unauma, mimi nikaumia lakini nikakusikiliza.
Yeah.
Sinaga tabia ya kumchukia mtu kisa kaniambia ukweli. Huo ndo ukweli, Lil Ommy.
Yeah. Haufichiki.
Huo ndio ukweli. Sio kwa sababu niko Wasafi. Sikuwa Wasafi by that time wakati naandika, nilikuwa niko kwangu nimekaa kwenye kochi.
Umepost, yeah. Umeshiba.
Sio, naelewa vizuri? Na hilo kochi sijanunuliwa na Wasafi wala WCB.
Umeshiba. Mm.
Nilinunua kwa hela yangu. Sio, naelewa vizuri?
I like that.
Kwa hiyo niliandika mimi mwenyewe.
Kwa hisia zako.
Na nikaandika ukweli. Nilijisikia tu ngoja niwaambie watu ukweli.
Mm.
Ni kweli mziki una competition, mziki una mashindano, kila mtu anatakiwa ujimwambafai. Lazima unapotoka mbele ya jamii ujifanye kuwa bora kuliko mwenzako kwa sababu ya kuilinda biashara yako.
Brand. Yeah.
Lakini muda ule nikaona hakuna sababu, wakati watu wanaendelea kujichetua kupingana na ukweli, niandike ukweli.
Ukweli.
Diamond amefanya vitu vingi na kwa vyote ameongoza.
Yeah.
Ndo msanii mwenye uwekezaji mkubwa, ndo msanii mwenye deals na makampuni makubwa za kulipwa hela nyingi. Sio, unaelewa vizuri eh? Kalipwa, kila mtu kaona makampuni anayofanya nayo kazi.
Yeah.
Lakini ametoa hit song nyingi global, kimataifa, kwa ameshirikisha wasanii wa kimataifa. Tunaona mpaka right now hakuna ambaye amepanda stage kubwa za kimataifa zaidi ya Diamond Platnumz. Uwezi
Kwenye shows, sold out concerts.
namba YouTube za wasanii anasoma yeye mbele, ukienda huku kila sehemu kwenye madigital anasoma yeye kwanza, ndo anafuata wengine. Mtu kama huyo hata kama umpendi, hata kama una issue naye yoyote, but lazima kuna wakati ukubali ukweli.
Kwenye
Endelea kushindana naye, ila ukweli ndio huo. Kwa hiyo watu wengine waliumia, watu wengine wakaona it's like labda Suma anamshobokea Diamond, nimshobokea Diamond leo wa nini? Ningekuwa nakuja Wasafi na vizia basi, au nyumbani kwake getini akitoka bana Nasibu niko hapa.
Uokote, yeah.